Shalom, Yesu yuko hapa. Mpendo wangu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mungu wetu amekuwa mwema tena katika madhabahu yake, ametupa nafasi ya kutafakari ujumbe wa neno lake kwa dakika chache. Nami nikukaribishe siku ya leo. Bwana ametupa ujumbe ambao una kichwa kinachosema akili ikipigwa imani imepigwa. Akili ikipigwa imani imepigwa. Na ujumbe huu tunaopata kwenye kitabu kile cha Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 8. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 8. Tasoma kwa jina la Bwana. Na kama vile Yane na Yambre walivyopingana na Musa, vivyo hivyo na hawa wanapingana na ile kweli, ni wana walioharibika akili zao, wamekataliwa kwa mambo ya imani. Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo, ninakushukuru mno kwa nafasi hii nzuri ambayo umetupatia watoto wako tuweze kujifunza tena madhabahuni pako neno lako la uzima. Karibu Roho Mtakatifu utufundishe jinsi upendavyo, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mpendwa wangu, Mungu anataka tujifunze kuelewa namna akili na imani vinavyofanya kazi kwa pamoja. Amen. Na kwamba kuna wakati kama akili yako ikishambuliwa, maana yake na imani yako imeshambuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuona ujumbe huu ambao tumejifunza hapa, tumesoma hapa. Anasema na kama vile Yane na Yambre walivyopingana na Musa. Biblia inasema Yane na Yambre walipingana na Musa kwa sababu akili zao zilikuwa zimeharibika kwa mambo ya imani, zilikuwa hazifai tena. Kilichofanya akili zisifai tena kwa mambo ya imani ni nini? Kwa sababu tunafahamu kabisa ya kwamba akili inapatikana kwenye moyo, yani kwenye nafsi. Kwa sababu kumbuka, mwanadamu ana maeneo matatu. Mwanadamu ana roho, mwili na nafsi, ambapo nafsi tunatafsiri kama moyo, kwa maana ya injini inayomwongoza mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo, kwenye nafsi yako ndiko kuliko na akili. Akili ni uwezo wa kufikiri, wa kupata mawazo, ideas, na kuweza kuyatekeleza yakaleta matokeo chanya. Au wakati mwingine inaweza kaleta matokeo hasi, inategemea namna ulivyoitumia akili yako. Bwana Yesu asifiwe. Inategemea nani anayetawala akili yako saa hiyo, nani anayeiongoza akili yako saa hiyo. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kuna wakati akili inaharibika. Amina. Na anayefanya akili iharibike ni shetani. Huyo aliye adui wa Mungu ndiye anayesababisha mara zote akili iharibike. Anaharibu nini mpaka akili inaharibu? Anafanya nini mpaka akili inaharibika? Anavuruga imani. Kama wewe unamwamini Mungu, kama unamtumaini Kristo, anachofanya ni kuja kushambulia imani yako. Amina. Anajua akishambulia imani yako amevuruga akili yako, kwa sababu akishavuruga imani yako, akili yako haiwezi kuwaza sawa sawa na mapenzi ya Mungu, sawa sawa na makusudi ya Mungu. Itawaza vitu vya kwake, vitu vya dunia. Bwana asifiwe. Sikia kwenye kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 17, Biblia inazungumza habari ya imani. Anasema hivi, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Amen. Kwa maana yake nini? Imani inazaliwa kwa kusikia neno la Mungu. Imani inazaliwaje? Ni pale mtu anasikia neno la Mungu na analiamini kwa moyo wake. Kwa hiyo moyo unapoamini, maanake akili imepokea kitu kipya. Imepokea sasa ile tunasema kwamba asili yake. Kwa sababu asili yake akili ilikuwa na uwezo wa kutafakari sawa sawa na mapenzi ya Mungu, kuwaza sawa sawa na mapenzi ya Mungu, kutenda sawa sawa na mapenzi ya Mungu, kufunuliwa vitu vya kiungu, kuwa na ubunifu. Bwana ndio asili ya akili. Lakini shetani alikuja kuiharibu pale alipoingiza dhambi, akaharibu imani, akaondoa imani juu ya Mungu. Bwana tusaidie. Shalom, shalom. Sikiliza mpendwa mtoto wa Mungu. Kwa hiyo unahitaji kuelewa ya kwamba akili yako ikifika mahali ikagombana na imani, imevurugwa na haiwezi kuwaza tena sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Itawaza vitu vya dunia ambavyo viko kinyume na mapenzi ya Mungu.
Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana utaona adui anachotafuta ni kuiba neno ambalo limebeba imani yako kwenye moyo. Ndicho anachokitafuta, aibe neno lako, neno ambalo limebeba imani, kwa sababu anajua akiiba lile neno lililobeba imani, akili yako itaondoka kwa Mungu, itaanza kufikiria sawasawa na kusudi la Mungu, itaanza kufikiri sawasawa na mapenzi ya Mungu, itafikiri sawasawa na dunia au sawasawa na yeye anavyotaka. Ndio maana unaona kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 119 mstari wa 11 anasema, nimeliweka neno lako moyoni mwangu nisije nikakutenda dhambi. Neno la Mungu linakaa kwenye moyo ili tusitende dhambi. Kwa neno la Mungu ndilo linalozaa imani. Imani ni kuwa na uhakika, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo imani inatusaidia tuweze kuwa connected na nguvu za Mungu, inatusaidia tuweze kuwa connected na Mungu, inatusaidia tuweze kuwa connected na ufahamu wa kiungu, tuweze kuwaza sawa sawa na Mungu anavyotaka tuwaze, tuweze kufikiri sawa sawa na Mungu anavyotaka tufikiri, tuweze kuamua sawa sawa na Mungu anavyotaka tufanye, tuweze kutenda yale Mungu anataka tutende. Imani. Bwana asifiwe. Lakini connection hiyo inatokana na neno la Mungu. Linapoingia neno la Mungu ndani, ndio linazaa imani, yani linazaa uwezekano wa muunganiko na nguvu za Mungu ili kukuwezesha kufanya mambo ya kiungu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana akili ikipigwa, ujue imani yako imepigwa. Na shetani anachotafuta ni kuvuruga imani yako. Anatafuta kuondoa imani kwenye moyo wako. Kwa hiyo usipoelewa hila za adui, utashangaa tu mambo yameharibika. Kumbe hukujua namna ya kulinda imani yako. Ndio maana lazima ujifunze kutunza imani. Usipotunza imani, akili yako imevurugwa. Na ikivurugwa akili yako, huwezi kusonga mbele, huwezi kusogea. Utaanza kufanya mambo ya ajabu, mambo ya ajabu, vituko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ujifunze, mtoto wa Mungu, kulinda imani yako, kwa sababu akili ikipigwa, umepigwa. Maisha yako yameharibikia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata kwenye kitabu cha Mithali anasema anayezini na mwanamke hana akili, maana anafanya jambo litakaloangamiza nafsi yake. Kwa hiyo kufanya uzinzi ni kuruhusu dhambi. Dhambi inapoingia inavuruga akili, maana inanyonya imani, inanyonya ule uhakika juu ya Mungu. Kwa hiyo shetani anakuja anasimama pale. Kwa hiyo akili inavurugika, inaacha kufanya mapenzi ya Mungu, inafanya mambo ya kwake. Bwana tusaidie. Baba, asante kwa ajili ya nafasi hii ambayo umetupa leo siku kuweza kutafakari ujumbe huu wa neno lako. Nami nakusihi kwa ajili ya mtumishi wako huyu, msaidie aweze kulitendea kazi neno hili, aweze kusonga mbele katika maisha ya kukutumikia wewe kwa jina la Yesu Kristo. Amen.